Amua kubadilika. Maamuzi yanabaki kwako. Maamuzi yanabaki kwako. Kipengele kingine ambacho kitakusaidia, mbingu zinakudai kwenye sadaka. Mbingu zinakudai kwenye sadaka. Mara ngapi sadaka ya malimbuko imefundishwa? Wangapi wametoa? Tuachane na wangapi. Wewe umetoa? Uliyetoa hongera. Okay. Kwa nini wewe haujatoa? Kwa nini wewe haujatoa? Malimbuko ambayo Biblia inasema ni matakatifu ya Bwana, ni matakatifu na ndio yanatengeneza msimu mpya kwa maisha yako. Leo unakuja kulalamika mambo yako hayaendi, umefukuzwa kazi, biashara haziendi. Tulifundisha malimbuko na tumetoa maelekezo kwenye malimbuko ambayo ndo yangekusaidia. Yaani unajua vitu vingine unatuletea watumishi, tunajiuliza sasa what to do, tukusaidieje? Kwa sababu vitu vingine unatuletea viko nje ya uwezo wetu. Sisi Mungu ananipatia kanuni nikupe zikusaidie. Unaposhindwa kuzifuata hizo kanuni alafu unarudi kwangu nikusaidie nini? Nikuuzie maji, nikuuzie mafuta, nikusaidieje? Ninakupa principle na zipo kwenye Biblia, sizitoe kichwani mwangu, hazitoki hewani. Read your Bible, soma Biblia yako. Ninakupa principle kabisa. Malimbuko ni matakatifu ya Bwana. Amesema unapotoa malimbuko anamwagiza malaika. This is Bible. Nikusomee mara ngapi? Anasema anamwagiza malaika, na huyu malaika ataenda pamoja na wewe, anakutangulia, anakupeleka mpaka mahali palipoandaliwa kwa ajili yako. Imagine, kumbe kuna mahali pameandaliwa kwa ajili ya mafanikio yako, lakini haujawahi kufika, haupajui. Kwa nini? Unadharau malimbuko. First fruit. Unadharau malimbuko. Ni matakatifu ya Bwana. Imagine umekula malimbuko na Mungu anasema ni matakatifu kwake. Umekula kitakatifu. Imagine laana ambazo unajitengenezea. Imagine hasara ambazo utazipata kwenye biashara na kazi. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Malimbuko ni tofauti kabisa na fungu la kumi. Mbingu zinawadai watu kwenye eneo la fungu la kumi. Zaka. Fungu la kumi. 10% ya kila kipato ambacho unakipata. Imagine Mungu anataka 10%, 90 baki nayo, lakini bado unaona 90 haitoshi na 10 unaitaka. Unamkopa Mungu, hautoi kabisa, unaamua kula zote 100 ambazo Mungu ndo amekupa. Yeye ndo anasema anatupa nguvu za kupata utajiri. Imagine amekuamsha, amekuruhusu uende kazini, hujapata ajali, mwezi mzima umekuwa salama, hakuna magonjwa, hakuna shida yoyote. Unapata mshahara wako, Mungu ametoa maelekezo 10%, 10% zaka utoe madhabahuni, unakula yote. Na Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Can you imagine? Yani okay. Natamani tufanye kitu kimoja. Mungu ndo awe wewe, alafu wewe uwe Mungu. Hivi kikifanyika hichi ambacho kinafanyika, wewe utamvumilia? Utamvumilia mwanadamu? Chochote unachokipata 10%. Na amesema 10, 90 zote za kwako. Yaani kuna watu wanaona 90 bado hazitoshi. 90. Mungu angetaka 90, aseme 10 baki nazo. Ungetoboa. Ungetoboa. 10%. Kuna faida umeipata, Mungu anataka 10%. Umepata mshahara, salary, Mungu anataka 10%. Just 10%. Umepata 10,000 anataka 1,000. Umepata 100,000 anataka 10,000. Umepata milioni anataka 100,000. 900,000 zote za kwako. Hasa kuna watu wamekuwa waaminifu, nikusaidie kitu. Ndio maana wengi mnadaiwa na mbingu. Kuna watu wamekuwa waaminifu sana pale ambapo unajua unapokuwa mwaminifu kwenye kutoa, Mungu anakupandisha viwango. Sasa wachache sana wamepandishwa viwango na wakaendelea kutii maelekezo ya Mungu. Wengine walikuwa waaminifu walipokuwa wanapata 400,000 mshahara. 400,000 zinatoa 40,000, wanatoa 40,000. Mungu kuona uaminifu wao akawapeleka kwenye milioni. Kwenye milioni akaanza kujiuliza, nitoe laki nzima? Hapana, akaanza kupoteza. Akaanza kupoteza uaminifu. Mungu kampandisha kwa sababu mwanzoni alikuwa mwaminifu. Mungu kampandisha akakata. Wengi sana, nisikilize nikwambie, na wengine mnanisikiliza sasa hivi, mmeporomoka kwenye uchumi, mlikuwa na kazi fulani nzuri ikapotea, mmeshuka sana kifedha, biashara zimekwama mahali kwa sababu mlikuwa waaminifu mwanzoni. Mungu alivyowapandisha mkapoteza ule uaminifu. Kila kitu kikaribikia pale. Wewe ambaye umedondoka, sikiliza hili neno, badilika. Wewe ambaye bado haujadondoka na bado hauna uaminifu, Bwana Yesu asifiwe. Hauna uaminifu, badilika haraka kabla kila kitu hakijavurugika. Badilika haraka, change. Mbingu zinakudai. Na msije mkasema kwamba sikutoa, sikutoa, sikutoa. Mbingu zinakudai. Mbingu zina rekodi. Yaani unajua kila kunapopambazuka, kunapokucha, matendo yako yote yanarekodiwa. Huyu mwaka jana wote hakutoa zaka.
Imerekodiwa na malaika. Huyu hakwenda kanisani, huyu hajasoma Biblia, hata hajui chochote, huyu sio muombaji, huyu. Kila kitu kinarekodiwa. Ukifanya mabaya yanarekodiwa, ukifanya mema yanarekodiwa. Na ndio maana kwenye sala ya toba tunazungumza afute jina lako kwenye kitabu cha hukumu na aandike jina lako kwenye kitabu cha uzima. Maanake kumbe jina lako linaweza likaandikwa kwenye hukumu ama kwenye kitabu cha uzima. Ina depend matendo yako ndo yanapeleka jina lako upande gani. Wengi mnadaiwa zaka na mbingu. Sijui kwa nini huwa hamuelewi swala la zaka. Sijawahi kujua kwa nini. Zaka ni moja kati ya sadaka ambayo imejiweka wazi sana. Imejiweka wazi sana. Zaka. Mungu anasema mnaniibia. Imagine Mungu anakuona wewe mwizi. Mungu anakuona wewe mwizi. Anakuita wewe mwizi. Imagine Mungu anakuita mwizi. Atakubariki kweli? Hawezi kukubariki until you change. Anasema mnamuibia Mungu. Ukisoma mstari wa 8 anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Zaka ndo fungu la 10, dhabihu ni sadaka za kawaida. Anasema mnaniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Mungu anasema hivi kwa sababu hautoi zaka na sadaka. Anasema mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Mstari wa 10 ndo anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kuna watu wengine wanachanganya, mpaka leo tunafundisha lakini bado wanachanganya. Until Roho Mtakatifu amekupa maelekezo mengine. Mpaka pale Roho Mtakatifu mwenyewe amekupa maelekezo mengine. Wengine mmekuwa hamuoni matokeo na faida za zaka na fungu la 10 kwa sababu hamtoi mahali sahihi. Wengine wanasema napelekea yatima. Tafuta sadaka za yatima, kawasaidia yatima. Kwa nini hamsomi Biblia watu wa Mungu? Wapi zaka imezungumzwa kupeleka kwa yatima? Mimi sikatai, Roho Mtakatifu ana maelekezo mengi sana. Ndio maana anasema until the Holy Spirit amekudirect mahali. Until. Lakini wapi pameandikwa zaka peleka kwa yatima? Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, katika nyumba ya Mungu, madhabahuni pake. Sasa wengine zaka ninyi ndio mnampangia Mungu kwamba hii zaka sipeleki kanisani, siitumi madhabahuni, hii zaka naenda kusaidia wajane. Yaani wewe ndio unampangia Mungu sadaka ifanye kazi gani? Sadaka inapofika madhabahuni Mungu ndo anatoa maelekezo. Sasa wengi mmekuwa mkidhani kwamba watumishi wanakula. Mnadhani watumishi wananenepa, wanakula zaka zetu. I wish uwe mtumishi ndo utakuja kuelewa. Sadaka zinafika madhabahuni, Mungu anaachilia maelekezo. Ijenge nyumba yangu, iende kwa yatima, ifanye nini, isaidie hawa. Kanisa lina changamoto hii, kuna watu ndani ya kanisa wako hivi, kuna hiki, kuna hiki. Mungu anatoa maelekezo zinapofika madhabahuni pake. Sasa wewe endelea tu kumpangia Mungu kwamba zaka ifanye kazi gani, unatuma huko huko, unatuma, unapeleka huko, si unapoteza. Ndio maana hauoni matokeo. Nisikilize nikwambie, ndio maana hauoni matokeo ya kutoa zaka, kwa sababu hautoi kwa uaminifu. Hautoi kwa uaminifu. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Alafu zaka ndio eneo pekee ambalo Mungu anasema tumjaribu. Sehemu nyingine zote Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako, lakini kwenye zaka anasema nijaribuni. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo tu muone, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Wangapi mnakosa baraka kwa ajili ya 10%? Wangapi leo hii mnapitia kwenye roho za umaskini kwa ajili ya 10%? Wangapi leo hii mnatembea kwenye laana kwa ajili ya 10%? Mbingu zinakudai. Just 10% imekushinda. Kuna mtu anasema, mtumishi sina kabisa, sina kabisa. Hauli, hauli, wewe unaishije? Hata unajua Mungu haangalii wingi, Mungu anaangalia kamili. Are you listening? Jitahidi kuelewa. Kwenye zaka Mungu haangalii wingi, anaangalia kamili. Kwenye malimbuko Mungu haangalii wingi, anaangalia kamili. Malimbuko anasema yote ni takatifu, maana unatoa yote ya kwanza. Zaka unatoa 10% yote. Hata kama unapata 1000, toa shilingi 100. Mungu anaiheshimu hiyo shilingi 100 kwa sababu umetoa kwa uaminifu, umetoa kamili. Usiseme hauna. Mara zote Mungu anatoa mkate na mbegu. Wote wengi mmekuwa mnakula, mnafanya chote kwa mkate. Mungu anatoa mkate. Roho Mtakatifu atusaidie, nadhani tuje tufundishe hiki kitu tena. Nadhani ni sawa. Tuje tufundishe tena kwa swala la mkate na mbegu. Mungu anapokupatia kitu huwa anataka ugawe sehemu mbili. Kipande kitumike kama mkate, kipande kitumike kama mbegu. Na mkate ni kile ambacho unakula, unaendeleza na familia yako, lakini mbegu ni kile ambacho unapanda kwa ajili ya kesho yako kama sadaka. Jamani, zaka inatolewa madhabahuni.
Zaka inatolewa mahali umefundishwa neno la Mungu, mahali unalishwa neno la Mungu na unaona ukuaji wako. Mahali ambapo unalishwa neno la Mungu, achilia zaka yako pale, kwa sababu Mungu ana connect, anaunganisha sadaka yako mahali ulipolishwa neno la Mungu, na anatengeneza ukuaji wako na mabadiliko kwenye maisha yako. Hatutoi popote. Kuna mtu anafundishwa, analishwa neno la Mungu sehemu A, alafu anaenda kutoa zaka sehemu B, ama anatoa sadaka sehemu B. Tofauti kabisa. Mahali unapolishwa neno la Mungu. Kama umechagua madhabahu ya siri za Biblia ikulishe neno la Mungu, inakufundisha neno la Mungu, manake baraka zako ziko hapo. Utatoa sadaka kwingine, imekula kwako. Kama unafundishwa kwingine neno la Mungu na ukuaji wako unaonekana kwingine, ukitoa sadaka hapa manake umepoteza. Yaani jitahidi kuelewa. Umeona madhabahu ya siri za Biblia ni ya kwako, manake baki hapo, wekeza kila kitu hapo. Umeona sehemu nyingine ndo kwako, manake wekeza kule. Kuna mtu sio kwa ubaya, na wafundisha vitu wakati mwingine ni vigumu sana, na wengine mnaweza mka clash, msielewe kwa sababu hamuelewi. Lakini nawafundisha vitu ambavyo ni kweli na vitawasaidia. Kuna mtu alinifuata, I can help you, naweza nikakusaidia. Vitu, mahitaji ambayo aliniambia, yani changamoto ambazo anapitia, nikaona kabisa zinatatuliwa kwa sadaka. Kuna vitu vinatatuliwa kwa sadaka, wala hata sio kwa maombi. Nikamuuliza, sadaka zako unatoa kwa uaminifu? Akasema ndio, natoa kwa uaminifu. Nikamuuliza, unatoa wapi sadaka zako? Akataja, natoa mahali fulani kanisani kwangu, mahali fulani. Nikamwambia sasa ni vizuri zaidi maombi ambayo unayataka hapa yakaombewe mahali ambapo unatoa sadaka. Mungu ataconnect sadaka zako na maombi yako, utapata muujiza. Sasa sijui kama alinielewa, na watu wengi wanaweza wasielewe hii kitu, wakaona kama labda mimi ndo nazitaka sadaka huku. No, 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 no. No, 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 no. Naweza nikakusaidia kwenye maombi, lakini kama kuna vitu vinahitaji connection ya sadaka na maombi, jitahidi sana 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 mahali ulipoachilia sadaka, omba maombi hapo, omba maombi hapo. Kornelio, mbingu zilisikia maombi zikaona na sadaka. Manake mahali alipokuwa anaomba, mahali ndo alipokuwa anatoa sadaka, zikapata ile package yote. Acha kutenganisha vitu, acha kutoa sadaka kimazoea, acha kutoa tu kienyeji. Toa mahali ambapo unaachilia maombi yako, toa mahali ambapo unaachilia prayer point, Mungu akukumbuke. Hapa ndo kwenye muujiza wako, kwenye baraka zako. Connect na sadaka zako, unadaiwa na mbingu. Sadaka ziko nyingi, sina muda wa kueleza zote, lakini Roho Mtakatifu atatusaidia. Kuna sadaka za kawaida. You can imagine tu, tuna sadaka baada ya mfungo. Sadaka nzuri, nimesema sadaka nzuri, narudia kusema sadaka nzuri, na ni kwa faida yako. Ni kwa faida yako. Unayempa ni Mungu ambaye ana kila kitu, na ndo unampa Mungu ni kama unamrudishia, kwa sababu yeye alishakupa na anataka tu aone uaminifu wako. Wengine mnapimwa tu kwa sadaka. Utajikuta una ya kutosha, una mute, una mute, una mute, unatoa vipande vipande, na Mungu anakuvunisha hicho hicho, kwa sababu unachokipanda ndio utakachokivuna. Tarehe 30 tunamaliza mfungo wetu, tunaanza kutoa sadaka kuanzia siku ya mwisho tarehe 30 mpaka siku kadhaa za mwanzo wa mwezi wa 5. Tunatoa sadaka zetu nzuri ambazo tunaambatanisha na maombi tuliyoyaomba mwezi mzima na mfungo tuliofunga mwezi mzima. Sasa kuna watu mnaweza mkakosa miujiza yenu, naongea hii very serious. Kuna watu mnaweza mkakosa miujiza yenu kwa sababu mtadharau sadaka. Kufunga mmefunga, kuomba mmeomba, ila sadaka mtadharau ama mtatoa kimazoea. Mkitoa kimazoea, manake umeharibu mfungo wako, umeharibu maombi yako. Imagine unakosa, imagine unakosa. Mungu ana uwezo wa kukupeleka kwenye ubilionea ukiwa mwaminifu kwenye umilionea. Lakini kuna watu wameanza tu kushika milioni milioni, wamemsahau kabisa Mungu. Lakini sio watu ambao watadiskasi mganga akitaka hela dakika sifuri amepata, hata kwa mkopo. Ni mara ngapi umekopa unasema nikatoe sadaka? Lakini ni mara ngapi umekopa unasema naenda kupeleka kwa mganga? Hatuna tu bidii, hatuna bidii, hatuna bidii. Sasa sijakwambia ukope ukatoe sadaka, lakini najaribu kukuonyesha ukweli ambao watu wengi mnaweza mkaitwa kwa waganga wa kienyeji na hauna kitu, nasema ngoja nikakope, ngoja nimpigie rafiki yangu aniazime kiasi fulani, ngoja nimpigie huyu. Lakini ni mara ngapi unasema ngoja nikope, kuna sadaka inahitajika madhabahuni, ngoja nikakope tu hata ofisini, kuna sadaka inahitajika. Mimi nampenda mtumishi mmoja, rafiki yangu wa karibu sana, rafiki yangu wa karibu sana. Anajitahidi sana kwenye utoaji. Wakati mwingine anasema akiwa hana kabisa, huwa anakopa kwenye mitandao ya simu. Kwenye mitandao ya simu huwa kuna huduma za kukopa. Anasema huwa anakopa, anatoa sadaka. Anakopa. Wengine wengine mnakuwa hamna sadaka wala hamjihusishi kutoa. Lakini mtakopa ili muunge bando, mtakopa ili muingie kwenye Instagram, muangalie ujinga ujinga, mtakopa ili yani nakuelewesha vitu rahisi sana. I wish ungeelewa, maisha yako yangebadilika. I wish ungeelewa. Mimi nakwambia vitu vya kweli. Mimi sijaja hapa kuentertain, kukufurahisha ama kutania. Hatuna muda wa kutania. Time is up. Muda umeenda sana. Hatuna muda wa utani.
Nakupa siri za ndani sana ambazo laiti ukiamua kuzifuata maisha yako yanabadilika. Utoaji umekosti watu wengi sana. Mnadharau sana kwenye utoaji. Na unadharau kwenye utoaji kwa sababu unadhani ya kwamba unalisaidia kanisa, unadhani ya kwamba unamsaidia mtumishi. Kumbe unatoa kwa faida yako, kwa sababu kutoa ni kwa faida ya mtoaji. Yaani sadaka ni kwa faida ya mtoaji. Kama unakumbuka vizuri, Yesu alisimama kwenye kikapu cha sadaka wakati wale ndugu pale wanatoa sadaka. Yesu alisimama kwenye kikapu. Nisikilize nikwambie kitu. Hii kitu inaendelea mpaka leo. Unapotuma sadaka yako madhabahuni, Yesu anaipokea ile sadaka. Anaangalia. Ndio maana Yesu kwa yule mama mjane akasema huyu ndo ametoa kingi. Maana kumbe Yesu alikuwa anachungulia kwenye kile kikapu. Alikuwa anachungulia. Yesu leo hii anaweza akachungulia unachokituma na kilichopo kwenye mfuko wako ama kwenye akaunti yako. Tayari anaona uaminifu wako. Anaweza hata asikusemeshe, akikusemesha Mungu ni mwema, atakuwa amekupendelea sana, lakini anaweza asikusemeshe na ukaja ukavuna ulichokipanda. Mnakuja mnasema mtumishi, natoa sana zaka, natoa sana zaka, kumbe hautoi kwa uaminifu. Ulichokitoa ndo umekivuna. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, acha kumtania Mungu. Sasa ni moja kati ya eneo ambalo watu wengi sana mnadaiwa na mbingu, na mbingu zinawadai watu wengi, na hauwezi ukapata unachokitaka kwa sababu unadaiwa na mbingu. Mungu aendelee vipi kukuamini kama alishakuamini na haujawa mwaminifu? 10% unaila, 90 ulitakuwa ubaki nazo, lakini unachukua na 10, unaondoka na 100 zote. Malimbuko tumefundisha, lakini mpaka leo watu, kwa sababu malimbuko sio tu Januari peke yake. Malimbuko sio tu Januari peke yake. Mimi miaka kadhaa mingi iliyopita nilifahamu malimbuko haikuwa Januari, ilikuwa sikumbuki kama ni Septemba, ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa mwaka. Na nilianza kutolea pale. Manake haijalishi somo umelipatia wapi. Wengine mmepata ufahamu wa malimbuko mwezi wa 5. Achilia malimbuko yako mwezi wa 5. Umepata, usisubiri tena mpaka kuja kwa hii miezi iliyobaki. Uko tayari usitembee na Mungu kwa sababu unasubiri Januari uje utoe. Are you serious? Change. Mimi nakuombea madhabahuni. Mimi nakupenda, na ndo maana vitu ambavyo Roho Mtakatifu ananielekeza niviachilie kwako, na viachilia kwako. Because I love you and I want you to change. Na si tu mimi nataka ubadilike, Mungu ndo anakutaka ubadilike zaidi, kwa sababu anakutaka akufanikishe, akupe level nyingine ya kimaisha. Usikwame hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana Mungu aanze upya na maisha yako. Mungu aanze upya na maisha yako. Unaweza ukawasiliana na sisi kama labda haukusikia somo la malimbuko, somo la zaka, nadhani tumefundisha sana, lakini unaweza ukanirudia kwenye WhatsApp yangu 0758 708804, ukanicheki nikakutumia link ukajifunza zaidi. Jifunze zaidi, jitahidi sana kuelewa, usikurupuke, jitahidi sana kuelewa. Kama kuna mahali hujaelewa uliza ili nikueleweshe, ili unapotoa utoe kwa uaminifu, utoe kwa kamili, utoe kwa kueleweka, ndio utaziona baraka za Bwana. Soma neno la Mungu, nimefundisha. Jifunze kuomba, nimefundisha. Ratiba za mifungo, funga, nimefundisha. Toa sadaka. Sadaka ndo inashika uchumi wako. Uchumi wako haujakaa poa kwa sababu haujawa mwaminifu kwenye sadaka. Sadaka. Utaomba sana, sijakataa. Utafunga sana, sijakataa. Lakini usipotoa sadaka kwenye eneo la uchumi, I'm telling you, nakwambia ukweli, kuna vitu hautatoboa, kwa sababu unaoshindana nao wanapeleka sadaka kubwa sana kwa waganga wa kienyeji, wanapeleka sadaka nzito zingine za damu kwenye madhabahu za giza, wanapeleka huko. Alafu wewe unaoshindana nao unaleta 1000, unapeleka kanisani 2000, 500, shingapi? Mungu amekubariki kwa mamilioni, Mungu amekutajirisha kwa vitu vingi, lakini angalau unachomtolea. Taratibu unaanza kushuka, unaanza kushuka. Kwa nini ushuke alafu uje kuanza kupambana, kuanza moja kuinuka? Kwa nini usitengeneze mazingira kubaki level ile ile? Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Iandae sadaka yako ya mfungo, itakuwa ni sadaka nzuri sana ambazo tutaziachilia madhabahuni na tutaziombea kabisa kabisa kwa mwezi wa 5. Kuna malango yatafunguka na njia zitaonekana kutokana na mfungo tuliofunga, maombi tulioomba na sadaka tulizotoa. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu na nikutakie wakati mwema. Shalom. Usikose kwenye ibada inayofuata, mtu wa Mungu.
Anza na mimi, anza na